Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tutajifunza somo linasema mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili. Jina langu naitwa Elia Mhenga, mtumishi wa Mungu. Tutakwenda kuanza na kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 24 mpaka wa 27. Biblia inasema hivi: Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mpendwa ambaye unajifunza na kutafakari neno la Mungu hili leo hii pamoja na mimi, hem, chukua muda mfupi utafakari. Wewe upo katika sehemu gani kati ya watu hawa wawili? Ni mtu mwenye akili au Biblia inasema mtu mpumbavu? Ni neno gumu kidogo, lakini Biblia imesema hivyo kwamba kuna mtu mwenye akili na mtu mpumbavu. Na mtu mwenye akili ni yule anayesikia neno la Kristo na kulifanya, na mtu mpumbavu ni yule anayesikia neno la Kristo asilifanye. Kwa usipolifanya neno la Mungu, wewe ni mpumbavu, na unapolifanya neno la Mungu, wewe ni mtu mwenye akili. Sasa Biblia inatuonyesha mtu mwenye akili anayejenga nyumba yake juu ya, anayefananishwa na mtu anayejenga nyumba yake juu ya mwamba, kwamba akijenga nyumba yake juu ya mwamba, hata mvua ikinyesha kiasi gani, hata mafuriko yakija kiasi gani, hata pepo zikavuma kiasi gani zikaipiga nyumba ile, Biblia inasema nyumba ile haitaanguka. Kwa sababu gani? Misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiyo mwamba, tena mwamba imara. Na misingi ile ikijengwa juu ya mwamba, imani yako ikijengwa juu ya Yesu Kristo, hata utakapopitia nyakati gani zikiwa ngumu za namna gani, hautayumba, hautarudi nyuma, hautakata tamaa, hautoingia kwenye maamuzi yasiyo ya busara wala hekima, kwa sababu neno la Mungu linakuwa limekusaidia. Imani yako inakuwa imejengwa juu ya mwamba ambao ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kujifunza sio hoja inayokusaidia. Kulijua neno la Mungu linasemaje sio hoja inayotusaidia, au kufundisha wengine au kukariri vifungu au kitabu kizima au Biblia yote haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo muhimu ni kwamba hayo unayoyasikia au hayo unayojifunza au hayo unayofundisha unayafanya, unayaishi. Hili ndilo jambo la msingi, ndiyo hoja ya msingi zaidi. Kujifunza kwa vitendo ni bora zaidi, yaani kuishi utaua, kuliko kujifunza kwa nadharia na kuyaishi. Unajifunza tu kwa nadharia na ukaishia hapo, yaani unasikia tu na ukaishia hapo, nadharia kwamba theory. Leo umejifunza, kesho unajifunza, kesho kutwa umejifunza, ukaishia hapo. Hiyo nadharia na kuishia hapo haitoshi, ila kujifunza kwa vitendo ni bora zaidi. Kuyaishi yale ambayo unajifunza, hiyo ni bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukisoma waraka wa Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno la Kristo, Mtume Paulo, na likae kwa wingi ndani yetu, ndani yetu sote, ndani yenu, katika hekima yote. Sasa neno kukaa ndani yako haimaanishi kukariri tu, haimaanishi kujua kifungu gani kinasema nini, bali ni kuliishi neno la Mungu, Neno la Mungu kukaa ndani yako, ndani yetu, ni kuliishi neno la Mungu. Tena likae kwa wingi, anasema. Sio likae tu, likae kwa wingi ndani yetu. Na anasema katika hekima yote. Kwa lisikae tu ndani yetu, ila likae kwa wingi. Na lisikae tu kwa wingi ndani yetu, likae katika hekima yote. Yaani Roho wa Mungu anahusika hapo. Anatupa hekima kujua namna gani ya kuliishi hili neno. Unajua Biblia inasema maandiko yanaua, lakini Roho anahuisha. Kwa hiyo unaweza ukalijua neno lakini usifahamu maana yake halisi ya lile neno, likakusababisha ukafanya kitu ambacho halikumaanisha neno. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakusaidia kwa hekima kulielewa neno na kuliishi na kutembea sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho wa Mungu anakusaidia kuelewa na jinsi ya kuliishi au kulitumia neno hilo katika maisha yako. Yaani hilo neno hilo liwasaidie kuonyana, liwasaidie kukumbushana, kurekebishana, pia jinsi ya kuenenda mnakumbushana, liwasaidie. Sasa kukumbushana maana yake nini? Jinsi mnavyoishi, mnavyoenenda, inawezekana hamwenende kama neno linavyosema. Kwa hiyo mnakumbushana, kwa lugha nyingine inawapasa sasa au inawasaidia kuingia katika hatua ya kuliishi neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa linahitaji utendaji zaidi. Neno la Mungu linahitaji utendaji zaidi, yani kuliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia Mathayo Mtakatifu sura ya 7, narudia tena andiko hili, tutazame somo letu la leo linavyosema kwamba mtu mwenye akili. Sura ya 7 mstari wa 24 mpaka wa 25. Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu, Yesu anasema, na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mwamba huo ni Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, nakushauri katika jina la Yesu leo hii, uwe ni mtu mwenye akili na usiwe mtu mpumbavu. Uwe mtu mwenye akili ambaye anasikia neno la Mungu na kulitenda na kulifanya na kuliishi. Analiishi neno la Mungu. Neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yake katika hekima yote. Na namuomba Roho Mtakatifu akusaidie kila unapojifunza neno la Mungu na kusikia neno la Mungu, basi uliishi katika hekima yote, katika jina la Yesu Kristo. Enenda na amani ya Bwana, endelea kulitafakari neno la Mungu na kuliishi katika jina la Yesu. Amen.